Huwa ni kawaida sana kuona na kusikia kazi ya msanii wa sasa kutumia vionjo, melody ama mistari ya ngoma zamani na kuiweka kwenye usasa zaidi. Noma linakuja pale ambapo matumizi ya kuchukua vitu hivi na kuvitumia kwenye kazi yako kama msanii bila idhini ya mhusika. Hili limemkuta Chris Brown ambaye amefunguliwa mashtaka na lebo ya muziki to Greensleeves, yeye na lebo ya Sony kwa usambazaji wa wimbo wa Privacy uliotoka mwaka 2017 kwa madai ya kuwa wimbo huo Chris Brown alitumia line ya wimbo wa dancehall uitwao Tight Up Skirt wa msanii Red Light ambao amedai wao ndio wamiliki wa ngoma hiyo iliyofanya vizuri miaka ya 90. Line ambayo imedaiwa Chris Brown ameitumia toka kwenye wimbo wa Red Light unasema hivi, "Hey you girl in a tight up skirt", na yeye kwenye wimbo wake akaitumia line hiyo hiyo kwa namna yake, "Hey you girl with the tight up skirt", bila idhini ya mhusika. Kampuni hii ya Greensleeves wamemfungulia mashtaka Chris Brown huko New York nchini Marekani na kudai fidia dola milioni 1.5 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 3.4 kama fidia toka kwa Chris Brown na Sony kwa kutumia laini hiyo kinyume na sheria, na pia wamewataka wote wawili kusitisha usambazaji wa kazi hiyo kwa njia ya kujipatia faida. Lakini mwaka 2018, kipindi ambacho kazi ya Privacy ina tangu itoke mwaka mmoja kabla, Red Light aliwahi kufanyia mahojiano na kusema kuwa Chris Brown kutumia line ama vionjo kwenye kazi yake hana noma, kwani wimbo wa Tight Up Skirt na hiti zingine za dance kama Bam Bam, Hit At B na Great For Him zilikuwa ni kazi ambazo miaka 90 hadi leo bado zinaongoza kwa kuwa sampled, hivyo kwake ni kitu kikubwa sana, na alichokifanya Chris Brown imemboost upande wa muziki wake. Mtayarishaji wa kazi hii ambayo imemuingiza matatani Chris Brown ya Red Light Tight Up Skirt aitwa Andrew Bradford ameshangazwa sana na taarifa hizi za sasa na kuwa wahusika ama wamiliki wa kazi hii ni VP Records na sio Greensleeves, na pia wimbo huo licha kuachiwa miaka 90 umesajiliwa nchini Marekani mwaka jana. Hiki ndicho ambacho kinamkabili Chris Brown kwa sasa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.